Aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona hapa Hamisa Mobetto bwana tayari ameshapata na marafiki tofauti tofauti wa huko Marekani, anakuwa ana hang now out, wana vaibika, alafu wote hawa naona wapo kwenye kampuni ya Belaire.
Kampuni. Okay.
Wanampenda na kumfurahia sana Hamisa. Unajua unapofika sehemu ukapata marafiki inakuwa ni kitu kizuri sana
Sawa. Wa kuongea nao.
kuongea nao, kupiga nao story.
Wanataka kujua umbea huko. Kule kwenu vipakoje? Eh? Nasikia ni pazuri. Yeah.
Kuna Kilimanjaro hatujawahi kufika.
Kule kuna kila kitu.
Oya, ishafika.
Kule kuna kila kitu. Ngoja kuonyeshe. Mimi sasa nishatembea mbuga za wanyama tofauti tofauti, anaanza kuonyesha hizi video hizi.
Yaani ukienda sasa hivi zile miji kama wewe hivi. Vipi kule kwenu? Kule Kilimanjaro kuna Serengeti. Wanasema wewe kuko ni pazuri mno.
Kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana.
Kumbe hatujawahi kufika.
Utapenda. Utapapenda. Simesoma geography nasema yani pako vizuri sana. Mlima wetu na una mita ni mrefu sana, mita 5885, mrefu. Mrefu sana, mrefu sana.
Nakumbuka nilishawahi kupanda kule kidogo nifie njiani.
Nilishia njiani, nilishia kwenye mita 1900 nikashindwa kupumua. Nikabidi nishushwe. Kwa sababu kumbe ni mrefu mrefu. Yaani ukiwa kule unakuwa unaona nchi zingine, ukiwa juu kwenye kilele unakuwa unaona Rwanda wapi unakuwa unaziona. Uongo Unakuwa unaiona.
Hadi Marekani hii unaiona kwa mbali.
Kale. Dubai ndo basi, yani ukifika ndo unapona kabisa hivi yani. Mambo ni moto.
Fly.
I say, wow, so amazing. Yeah, too much amazing. Sio amazing tu. Unajua wazungu wanapenda wow.
Like
Yaani wazungu kupiga sio na mzungu ni la sana. Wow, it's nice.
kwa sababu
Yaani wanasupport, anavutiwa.
anakuwa na yani
Yaani ile tu simulizi ile anavutiwa tu wow. Eh? So nice. Yeah. Yeah. Unakuwa kama katifa. Yeah. No. Yeah.
Bwana, tuangalie hapo video sasa ambazo Hamisa Mobetto bwana akiwa ambazo ameziposti kwenye Insta story yake akiwa huko Marekani.
Hi, we're here at Belaire.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia jamani, kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, naona kidogo pia comments za watu pia hapa ni nyingi nyingi za kutosha kweli kweli. Watu wanajaribu bwana kuzungumza. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje, Hamisa tunakupenda. Kwa sababu kwamba Hamisa mbona uko New York lakini bado Instagram imenyamaza.
Wataki pia kelele.
Nataka ipige kelele.
Kwamba yani kwa Hamisa kwenda New York sisi kina tu kipi kipelekee mpaka Hamisa yani Instagram aanze kupiga kelele Hamisa kwa New York nini nini? Amefanya kitu gani? Ameenda kwa mchongo yake. Watu tuendaga kule Dubai, tuendaga Machina manini, lakini bado nchi iko vile vile. Tunaendaga wapi? Tunafanya mamitikasi tunarudi, lakini alafu bado iko vile vile.
Ni wanyama.
Kwa na Hamisa ndio maana hata pia anaenda hakutaka kutangaza. Tumeshangaa tu yuko ameshafika Marekani. Yani yeye tuseme kwamba siku hizi, unajua siku hizi ile mambo ya show off yashaga kata. Ndio maana hata kina Mondi siku hizi unamuona tu pap yuko Nigeria.
Ya kweli.
Sasa jamaa kaenda lini? Lakini zamani kwa mara airport tunamuona Diamond anaenda wapi si nini? Lakini siku hizi hizo mambo hawana. Washasafiri sana, washagaona tu ni kawaida. Kwa Marekani si kama chai.
Zamani kipindi akina Diamond ndo anaanza kusafiri safiri.
Yeah, French here wana hivyo airport tu tuelekea Ufaransa. Sasa hivi kwa unakuwa kwa maana yake unakuwa kama vile unawaaminisha watu jamaa gani anasafiri sana.
Kuna ma-interview mengi.
Lakini siku hizi wanasafiri mpaka ndege washagazizoea. Yaani ndege Diamond anapanda sana kuliko mara mwisho Diamond kupanda basi ni lini? Akamwambia sasa sikumbuki. Ndege juzi. Umeona kwa mabasi wakina Mondi hata hawajuagi.
Hata yaani ukisikia kwamba bei za mabasi zimepanda, Diamond hata hajui. Akisikia kwamba msikia nauli nani zimepanda makwenda kukata tiketi ya ndege kwenda wapi ni hatari, nasikia wewe. Lakini mabasi kumwambia mkoani kwenda Kigoma kwa basi hajui kabisa. Hata nauli ukimwambia ni laki kwenda 500,000 kwenda Kigoma, anasema okay, naenda. Maskini si hajui, hapandi basi. Mara mwisho kupanda basi Diamond na ilikuwa ni hata 2009 huko kabisa. Zamani sana.
Umegasa kwamba ila dada yetu najibinua binua jamani. Hapa kaja akasema hiyo ni nguvu ya Belaire.
Kwa bele unafanya binuke. Ukipiga kidogo lazima kidogo binuke, yani uweze kukaa sawa. Unaweza ukae sawa wewe ni nani?
Hiyo ni nguvu ya Belaire.
Mbele ya baby.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba jitahidi utaweza tu. Kwa sababu kwamba sio kujibinua, godoro umeweka kubwa, sasa naweza kukaa na bana mbavu, alafu vimiguu viemba sijana mara gani. Umeingia saa kwamba mitano tena kwa Hamisa Mobetto. Tunakukubali sana mama la mama. Hivi mitano tena maana yake ni nini?
Sinaongezea mitano, miaka mitano tena. Yaani si unajua awamu ya viongozi wa Tanzania uchaguzi unatokea baada ya miaka mitano. Kwa jinsi ulichokifanya tunakuongezea miaka mitano tena.
Kwa sivyo kwa jinsi ambavyo Hamisa anaupiga mwingi.
Anaongezea tena miaka mitano tena endelee kuwakimbiza.
Tunaomba mitano tena. Kwa sababu kwa madam umetisha sana mama la mama. Kuna saa kwamba hello. Kwa sababu kwamba dunia tali sijutii kuishi timu Hamisa walai. Anasema hivi mama, unaenda chooni kweli?
Kwa nini nasiende?
Lazima aende. Tena namkuta tena sasa.
Ndio binadamu. Kwa sababu usipoenda manake inabidi kiafya wakakuangalie, je, una tatizo gani, vitu kama vile.
Yeah, of course.
Kwa hiyo lazima uende, binadamu lazima uende hivyo. Yaani wote, yeyote.
Yeyote.
Hakuna mzuri bana. Sasa mzuri usipoenda manake umepata maradhi sasa, hapo umeshaugua unataka kufa. Lazima uende. Jambo la kawaida hiyo. Kawaida.
Na kule Marekani labda alipofika aliulizia toilet hapo.
Hotelini inapofika kwa maelekezo ni niseme zile hoteli siwezi kawa ni zile zetu kama zile vyumba vyetu vya kiklasi vile vya mamilioni kama wakina Rayvanny wanalalamika, wanakaa vyumba wanalipa mahela mengi. Kwamba na siku moja tunalipa milioni 3. Sema jamaa vijana wana hela.
Wapi hapo?
Rayvanny siku Ufaransa haipofikia toka tarehe 7 alifika mpaka jana analalamika, ilikuwa tarehe 17, anasema nimelipa zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo manake na bado anatakiwa akae mwezi mzima kwa sababu yeye mwenyewe
Wako na nani? Na yule jamaa yake Marula.
yani yeye alipofikia anaendelea kufanya na kazi, anaendelea kufanya kazi, yani maana yake kule kuna project ambazo anazifanya mpaka atakaporudi sasa karibia siku 30, kwa maana yake ametumia zaidi ya milioni mpaka jana analalamika kwa sababu alisema kwamba nimetumia kila siku natumia milioni 2, baada ya kusema kwamba nimekosea ni milioni 3, kumbe nimekosea, nimepiga vibaya milioni 3, kumbe kila siku nitakuwa nitumie.
Kuna project sasa Diamond alisema Si ahame hapo.
Sasa unakuta pale ndio cheap sasa. Sasa unajikuta unakaa siku 30 kwa milioni 3, maana yake
Kwamba pale ndo kwa wasanii wa kawaida ambao kidogo.
kwa muda kama atakaa siku 30 atakuwa ametumia milioni 90. Kwa milioni 90 maana yake 100 tu ni bure, yani tu ni kulala tu, yani milioni 90 wakati nyumba kabisa unajenga nyumba huko Tanzania kali.
Sio kulala tu. Yaani nakula kila kitu, kila kitu.
Sina kula. Si ndio hivyo, yani siku 30 tu milioni 90. Kula tu, kulala nini?
Alafu nakuta hata vyakula vyenyewe vya kawaida ndio.
Vya kawaida sana, alafu mimi nakushinda vingine yani ngoma sielewi, si mwanangu, si itakuwa ni nyongo ya nyoka hii.
Agiza ugali.
Unakula vitu vya ovyo. Unajua kule wazungu wenzetu ndugu yangu ni hatari.
Haya bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.